Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media, hamjambo. Happy New Week. Ninawatakia wiki ambayo iko na mafanikio tele na pamoja na afya njema. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Kwa kiduchu tu nimeweza kuanzisha kitengo kipya katika kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Kila siku tutakuwa tunayaangazia yale ambayo yameweza kuchapishwa kwenye magazeti, tunayajadili tuweze kuona mahala ambapo taifa letu limefikia. Sijui kama mnaweza mkakubaliana ama mnaweza mkakubali hichi kitengo. Kando na siasa zetu, tutakuwa tunaangalia yale ambayo yameweza kuchapishwa kwenye magazeti kila asubuhi, tunayachambua kwa lugha ya Kiswahili. So endapo mtakipenda kitengo hicho, mtaniambia kupitia kwa kitengo cha commenting section. Asante sana Pretty Pal Kauri kwa datas pamoja na kahawa ambazo uliweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu akubariki. So wapenzi watazamaji, bila kupoteza wakati, tukianza na gazeti la Daily Nation, jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti hili limeweza kupea kipaumbele waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi ambaye siku ya Jumapili tarehe 12 aliweza kujitokeza Januari mwaka 2025 na kushambulia utawala wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais William Ruto kwa kuendeleza utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Muturi aliweza kusema kwamba anahisi na kusikia uchungu ambao wazazi wanapitia, wale ambao watoto wao wameweza kutekwa nyara, kwa sababu mwaka uliopita mwezi wa 6 mtoto wake na yeye aliweza kutekwa nyara akapotea, akaingiwa na stress. So katika kitengo hichi ama gazeti hili la Daily Nation, jinsi ambavyo unaona hapo, wakaandika kwamba Muturi takes on Ruto over abductions. Akasema kwamba in a rare, wakaendelea kusema kwamba fallout in a rare attack, Public Service Secretary Justin Muturi breaks ranks with his boss President William Ruto as he demands an end to the spiraling wave of abduction, illegal detentions and enforced disappearances perpetrated by the rogue state agents against perceived enemies and the critics of the government. So unasikia Justin Muturi ameweza kujitoa kutoka kwa kile kikosi ambacho kinamsifu sifu William Ruto, hata akifanya mabaya wanamsifu. So tunajua kwamba kuna kikosi kama vile Kimani Ichung'wah, Oscar Sudi ambao wanamsifu William Ruto hata kama amefanya baya. Tuko na mawaziri ambao wanamsifu William Ruto hata kama ameweza kufanya baya. Lakini Justin Muturi yeye ameweza kuweka hayo kando na kuweza kumwambia William Ruto ukweli kwamba aache masuala na utekaji nyara, aache kuwaficha wananchi bila ya kupenda, pamoja na kitu ambacho kinaitwa enforced disappearances by state agencies, kwa sababu Justin Muturi aliweza kusema kwamba I have personally suffered as my son was abducted and disappeared. I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me, my wife and my family in turmoil. Anasema kwamba kipindi kimoja na yeye alikuwa kwenye hilo tatizo, kwa hivyo anajua jinsi ambavyo serikali ama jinsi ambavyo wazazi wanahisi kipindi ambapo watoto wao wameweza kutekwa nyara. Tukitoka katika gazeti la Daily Nation, gazeti la The Standard nalo likaweza kuangazia kitu ambacho kinaitwa mgawanyiko, mpasuko ambao umeweza kutoka ama kutokea katika kamati ya mawaziri pamoja na serikali ya Rais William Ruto. Gazeti hilo la The Standard, jinsi ambavyo unaona hapo, likaweza kuandika kwamba abductions fallout. Touch call, Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi has broken with a tradition to call for sober debate on abductions that he says hit him hard when his son was kidnapped last year. He joins a list of senior government officials calling for an end to the extrajudicial means of dealing with dissent in the country. So unasikia bado gazeti hili limeweza kuangazia kwa undani kitu ambacho kinaitwa mgawanyiko ambao umeweza kutokea ndani ya serikali. Vile vile gazeti hili kwa maandishi machache sana hapo chini wakaweza kusema kwamba ile gazeti likaendelea kusema kwamba many Kenyans face impossible choices to put food on the table. Unasikia utafiti ambao umeweza kufanywa na Benki Kuu ya Kenya, Central Bank, umeweza kuonyesha kwamba Wakenya wengi wanapitia nyakati ngumu sana ili kuweza kuweka chakula kwenye meza, na haya yamesababishwa na ongezeko la ushuru, kazi hamuna, pamoja na mambo mengine chini ya utawala wa Rais William Samoei Arap Ruto. Alafu gazeti hilo la The Standard bado wakaendelea kusema kwamba National of Raila's AUC bid and Gen Z factor. Wakasema kwamba katika mwaka huu, mwaka 2025, kitu ambacho kitaamua siasa za mwaka 2027 ni kitu ambacho kinaitwa uzito wa Gen Z pamoja na endapo Raila Odinga atashinda kiti cha African Union. Akishinda, William Ruto atakuwa na wakati mzuri. Asiposhinda, William Ruto atakuwa na wakati mbaya, kulingana na jinsi ambavyo gazeti hilo la The Standard wameweza kusema. Mbio mbio tuweza kuingia kwenye gazeti la People's Daily, nalo likasema kwamba why Muturi is facing the door. Wanasema kwamba Muturi yuko njiani kuondoka kwa serikali ya Bwana Ruto. Gazeti hili likaendelea kusema kwamba Cabinet Secretary throws caution to the wind and launches stinging attack on President Ruto over abductions of youths and forced disappearances and death. Unasikia mpenzi mtazamaji, gazeti hili la People's Daily linasema kwamba Muturi anaonekana kwamba huenda akaondoka kwa serikali kwa sababu serikali hii haitaki kumaliza swala la utekaji nyara, kwa sababu serikali hii imeweza kuamua kuwateka nyara wananchi ambao wanapingana na uongozi mbaya wa serikali. So sababu ambayo imefanya Muturi anataka kuondoka kwa serikali it is because of abductions and enforced disappearances. Gazeti la Taifa Leo likasema kwamba walimu wafukuza. Okay, kabla hatujaweza kuingia hapo, jinsi ambavyo unaona those bold topic inasema kwamba anaogopa kitu mlimani. Gazeti hili la Taifa Leo likaweza kuangazia na kusema kwamba Rais Ruto anaogopa kuzuru Mlima Kenya kwa sababu wanasema kwamba alizuru Embu kwa hafla ya kidini, si siasa. Mnamo Novemba tarehe 16, wakaazi wa Mlima Kenya walimshtumu vikali kwa kumng'oa Gachagua mamlakani. Bwana Rais Ruto asisubiri ghadhabu zishuke kwa sababu zinaendelea kupanda. Watu wa Mlima Kenya walikupenda, lakini umewasaliti, ukawachukia na kuwanyanyasa. Njoo waambie kwa nini umewafanyia hayo, Gachagua akaweza kumwambia Rais Ruto. So gazeti hili linaeleza jinsi ambavyo William Ruto ameweza kuogopa Mlima Kenya. Kitu cha kwanza gazeti hili limeweza kusema kwamba kimemfanya William Ruto kuogopa kuzuru Mlima Kenya, it is because aliweza kuchangia kumuondoa Gachagua mamlakani. Watu wengi Mlima Kenya wameweza kupandwa na ghadhabu. Vile vile gazeti hili likaweza kueleza kwamba kutokana na jinsi ambavyo Rais Ruto amekataa kutimiza ahadi za kampeni, ameweza kuogopa kuzuru mlimani kwa sababu atapigiwa kelele. Vile vile gazeti hili linasema kwamba political betrayal, aliweza kuwaleta viongozi wa muungano wa upinzani ndani ya serikali licha kipindi cha kampeni aliweza kuahidi wananchi kwamba hataweza kuwaweka kwa serikali. Bado gazeti hilo likazidi kusema kwamba wakili aliyeshtaki Trump ajiuzuru. Oh, hapa hivi ni upande wa Marekani, mahala ambapo tunaambiwa kwamba unajua kipindi cha uchaguzi wa Marekani Trump alikuwa anapitia wakati mgumu sana wa kesi hapa na pale. So tunaambiwa kwamba wakili ambaye alikuwa amemshtaki Trump ameweza kujiondoa baada ya Trump kuweza kushinda kiti cha urais. Tuonane debeni 2027, Ruto awaambia, awakemea wanao bashiri kuwa atakuwa rais wa muhula mmoja. So Rais Ruto ameweza kuambia wale wote ambao wanasema kwamba atakuwa rais wa awamu ya kwanza pekee wapatane debeni. Sijui ni nani ambaye atakuja kumpigia kura. Gazeti hilo bado la Taifa Leo likasema kwamba Oburu Odinga, ndugu ya Raila Odinga mkubwa, pia atetea serikali. Oburu Odinga anasema kwamba wanaokashifu serikali kwa utekaji nyara ni wanafiki kwa kunyamaza wafuasi wa ODM walipoteswa. So Oburu anasema kwamba wale ambao mnapiga kelele eti kwamba there is an abduction in Kenya, mumekosa kazi kwa sababu 2023 ODM waliweza kutekwa nyara, hamukuongea. So Oburu ameweza kuamua kutetea serikali. Bado hilo gazeti la Taifa Leo likazidi kusema kwamba walimu wafukuza wanafunzi, walimu wakuu waanza kulalamika baada ya serikali kuchelewa kutuma mgao wake. So tunaambiwa kwamba serikali imeweza kukosa kutuma pesa ambazo zinahitajika pale shuleni ili kuendesha masomo. So walimu wameweza kulazimika kuanza kuwatuma watoto nyumbani, walimu wa sekondari kuwatuma watoto nyumbani kuleta karo ili wafanye nini? Waweze kushughulikia masuala mengine shuleni. Mwisho mwisho, Muthama ataka Kalonzo aunge Ruto, amshauri kigogo wa Ukambani afuate nyayo za Raila na Uhuru kwa kuunga serikali mkono. Johnson Muthama anamtaka mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka aache kupiga serikali msasa, bali aingie kwa serikali waanze kufanya kazi na William Ruto. So ladies and gentlemen, ni hayo tu ambayo yalikuwa kwenye magazeti. Sijui kama mtakuwa mmependa hichi kitengo cha magazeti ambapo tutakuwa tunaangazia yale ambayo yameweza kuchapishwa kwenye magazeti ili niweze kukuleta into speed, angalau uweze kujua kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa umeweza kupenda kitengo hichi, bila shaka mimi nitakuwa nakifanya kila siku. Endapo hamtaweza kukipenda, bila shaka itakuwa ni mwanzo na mwisho. Kama umekipenda, sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section. Tupatane kwa kanda ijayo. Mwenyezi Mungu awabariki.